Umesikia mzee? Kwa mimi nilikuwa nakuomba, hiki sio kipindi cha kukurupuka katika maamuzi. Tujipe muda wa kutafakari, tuone maamuzi gani sasa tunavyotoa. Hamna kipindi ambacho hawa wana ndoa wanatuhitaji kama kipindi hichi. Ndio maana kwa wasimamizi. Na mimi na timu yangu ya wasimamizi, hii swala mzee bado halijatushinda. Bado liko ndani ya uwezo wetu. Ndio maana tukasema tangu awali, tulikuwa nataka tumtafute Dani, tumweke na binti kwa pamoja, tujaribu kuiangalia kesi yao tunaisuluhisha vipi. Then tungeshindwa tungelileta kwako.
Dani nimekwambia tumeshaongea naye. Sasa sijui Dani
Lakini wewe ni mzazi wake. Sisi ni wasimamizi. Na ndio maana kanisa anatakiwa msimamizi mtu baki, sio katika familia. Hii ndoa tumekabidhiwa sisi kanisani, mzee wangu.
Baba, samahani, lakini naomba kuonana na mume wangu.
Mumeo? Mumeo gani? Uko kwenye picha au ndani?
Naona kwenye picha.
Mbona unakuwa hivyo hivyo?
anakuwa hivyo vipi? Kwani amjibu vipi? Nyinyi mnajua aibu ambayo familia yangu imepata kwa shughuli.
Mzee, tunaelewa. Na hii aibu sio ya kwako. Hata mimi nimepata aibu. Nimeacha mambo yangu kwa miezi 4 nasimamia hii harusi. Vikao kwa miezi 4 navisimamia. Na hawa wanakamati wote, angalia hizi suti tulizovaa. Unafikiri kesho tukirudi majumbani kwetu tutakuwa na aibu gani? Mzee, najua Dani ni mwanao. Nyinyi kama familia mnatakiwa mkae chini mtafakari. Huyu ni binti tu, hamna mtu mwenye uhakika zaidi na zile picha.
Sasa sisi kama familia tumeshakaa, tumeshatafakari na tunasema sasa kila mtu asambaratike.
Sawa.
Kila nyani abebe mkia wake.
Sawa.
Wewe sawa una sawa nini? Wewe mbona?
Afu mwenyekiti, nilichogundua na mawazo mda. Si unapenda kusuluhisha vitu? Mchukue huyo shangingi na bwana wake kwenye picha, wasuluhishe wafungishe ndoa. Ila ndoa ya Daniel na huyo shangingi ushaambiwa haipo. Nang'ang'ania.
Una maamuzi ya kirutini sana wewe.
Nini?
Huyu kwanza katoka kuamka tu kavaa sukuma saizi. Wewe usipende kusema sukuma sukuma mmeo. Hivi jamani. Mwenyekiti, hii ndoa ishaharibika hii. Wazee wenye mtoto yao wenyewe tu washaanza kwa hivyo. Tutakuja kususua vitu vingine havibebeki jamani.
Hivyo ukiondoka saizi Mbagala ufike. Uende tu kwenu Mbagala.
Wewe mchango uliotoa ile pale gari hii ya shughuli itanipeleka hiyo hiyo tulokuja nayo.
Kumbe gari ya shughuli itakutoa kweli.
Tena nakaa ile ya wazi ile.
Naona sasa unaanza kuchangamka.
Yeah. Ulisema mchezo wa karata unachangamsha akili na mwili.
Lakini uko vizuri. Uko vizuri sana. Utanioa. Utanioa.
Lakini mimi nimetoka kuoa jana. Siwezi nikaoa tena.
Nina jike la kopa na najua una dume la kopa. Najua yani hapa utanioa.
Daniel, come back. Come back. Come back, nikwambie sijafanya. I didn't do it. Mama, huwezi nielewa. Mungu wangu, Mungu, why? Why, God, why? Why let all this upon me?
Daniel, just come back.
Sikujua kama umeoa. Lakini jana nilivyokuangalia nilijua tu una matatizo. Usijali, lakini ni maisha ya kawaida kwa binadamu. Unajua mara nyingine unaweza ukajiona wewe una matatizo kuliko mwenzio, lakini mwenzako akawa na matatizo zaidi yako wewe.
Sasa wewe ni nini kimekukuta mpaka umefikia hatua hii uko hapa?
Tucheze kwanza. Una kisu?
Nakwambia kabisa huo uamuzi sio sahihi.
Uamuzi gani unaotaka wewe?
Sikiliza, uamuzi wa busara ni kwamba tuwaite hapa waje tukae nao hapa tuongee uso kwa uso.
Hivi wewe unaona kilichofanyika ni kitu kizuri?
Sijasema kwamba ni kitu kizuri, nimesema tu busara ni kukaa nao hapa kuja kuongea kuhusu hilo tatizo.
Aibu waliotutia wewe umeifurahia? Eh?
Sijafurahia chochote, ila nasema kwamba uamuzi mzuri ni kukaa nao hapa uso kwa uso na kuweza kuongea nao.
Magembe, niache.
Sasa nikuache vipi? Nakwambia unachofanya sio sahihi.
Hello, Mrs. Magembe. Rusi. Sasa nakuomba nenda kamchukue kenge wako kule hotelini. Unasema? Mwanao amekutwa na picha za utupu akiwa na mwanaume mwingine. Amepiga picha za utupu? Ndio. Wewe umeziona wapi? Kumbe mwanao ni mbwa mwitu aliyejivika ngozi ya kondoo. Yaani nakwambia hivi, aibu aliyonitia mimi na familia yangu, tumeamua hivi. Ndoa imekufa. Kachukua mzogo wako huko hotelini.
Ni drip ya ngapi?
Ya nne dokta.
Okay. Habari yako?
Shikamoo.
Pole. Hali ya mgonjwa wetu kama mnavyoiona, kikweli tunashukuru Mungu, tumejaribu kucontrol mapigo yake ya moyo, kuyarudisha katika hali ya kawaida kutokana na mshtuko aliokuwa ameupata, na kwa kiasi fulani kila Inapokuwa dakika tunazidi kuiona hali yake nzuri. Asante. By the way, kama mtakuwa kuna taarifa zozote ambazo zinaweza kwa namna moja ama nyingine kumfanya awe tofauti, nisingependa sana mzizungumzia hapa.
Hatuna dokta, wala sio wasiwasi.
Lakini pia jaribuni kuongea naye kwa muda mchache tu. Msitumie muda mwingi kuzungumza naye. Anahitaji muda mwingi wa kurelax. Okay?
Sawa dokta. Otherwise pia tukushukuru.
Karibuni sana.
Kwa kweli mmetusaidia sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana.
Mungu awabariki sana.
Okay.
Na huyu ni binti yake.
Aha.
Ndio binti yake kwanza.
Karibu.
Nashukuru Dr. Asante.
Asante. Karibu pia. Okay, mnaweza mkaendelea.
Haya, shukrani dokta.
Asante sana.
Asante sana. Unaendeleaje sasa hivi mama?
Nashukuru, naendelea vizuri.
Nafikiri wacha nikae nje kidogo.
Shikamoo. Mama. Mama, you know me. Mom, you know me. You know me too well. Unanijua binti yako. Mama, wewe ndo kimbilio langu la mwisho. Dunia nzima inawezekana hainiwezi kuniamini, lakini mama, you are my last hope. Mom, you know me. Mom. Mama, sijafanya. Sijafanya mama. Yote ulioambiwa ni uongo. Mama, unanijua. Unamjua binti yako mama, siwezi kufanya, siwezi kukiuka, siwezi kukosea mama, unajua ulivyonilea. I can't disobey you that much mom, please trust me. Wewe ndo kimbilio langu la mwisho.
Dada, asante sana kwa huduma yako, ni nzuri, mapokezi yamekaa sawa sana.
Oh, nashukuru kakangu. Karibu tena.
Asante sana.
Haya, bye.
Asante. Habari yako binti?
Oh, salama. Shikamoo mzee.
Marhaba.
Karibu.
Asante, nashukuru kwa kweli. Huduma zenu ni nzuri.
Asante sana. Na sisi pia tunafarijika kupata wateja kama nyinyi.
Okay, asante. Kuna maharusi waliingia hapa jana. Si wako chumba gani?
Maharusi?
Usihofu, mimi ni baba yake mzazi na bi harusi.
Oh. Samahani mzee. Kuna matatizo yalitokea jana usiku. Maharusi walipata matatizo. Una taarifa yote mzee?
Hapana, sina taarifa. Matatizo?
Ngoja, kuna wahusika wapo. Ngoja niwapigie simu ili uweze kuongea nao.
Okay, sawa.
Reception? Kuna mgeni wenu hapa chini anahitaji kuonana na nyinyi. Haya, sawa. Anakuja.
Anakuja?
Yeah, ina swali kupumzika uweze kumsubiri.
No, haina shida, hapa patu, ngoja nawasubiri tu.
Haya, sawa mzee.
Kuamini kwangu ndiko kulikonifanya leo mimi nimelala hapa kitandani. Nilikuamini, lakini leo sifahamu hii aibu ulioniweka mimi, sijui nitaweka wapi uso wangu. Nilipokuwa nakukanya nilikuwa na maana. Kila nilipokuwa napita nilikuwa nahisi yatakuja kukukuta kama yale ambayo mimi babako alinifanyia. Babako alikuwa rafiki yangu. Mwisho wa siku nilijikuta nimeingia kwenye mikono yake.
Akafanikiwa kupata alichokuwa anakihitaji kwangu. Baada ya miezi miwili nikajigundua nina mimba. Nikamwambia Kamona. Unajua nini kilifuata? Baadaye nikaja nikasikia amehamia Afrika ya Kusini. Lakini mimi nilikuwa nimeshawadanganya wazazi wangu kwamba mimba nilikuwa nayo nimebakwa, kwa sababu ilikuwa haina baba. Kwa hiyo mimi nilipokuwa nakuona wewe unapita, nikajua tu mwisho wa siku utakuja kuishia kule kule nilikochukia mimi na baba yako. Nikajua hiyo na baba yako itakuja kuishia huko.
Yes.
Kuna mgeni wako hapa anakusubiri.
Ah, okay. Habari yako?
Safi.
Samahani, mimi nilikuwa naulizia maharusi ambao waliingia hapa jana. Si wako chumba gani?
Mzee, hamna chochote. Harusi yenyewe imevurugika kwa sababu bi harusi amezingua. Yaani kifupi kazingua parefu sana. Jana tulipomaliza sherehe tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri, lakini mwishoni katika fungua fungua zawadi wakakuta picha za utupu za bibi harusi akiwa na mwanaume mwingine tena kitandani. Kwa hiyo bwana harusi amekasirika kutoka varangati, basi harusi kwa imevurugika.
Anyway, kwa sasa hivi wako wapi sasa?
Sijui mimi sielewi, bwana harusi akasepa tu hapa bila kueleweka, bibi harusi akasepa. Lakini inawezekana bibi harusi atakuwa ameenda kwa mama yake hospitalini, kwa sababu mama yake baada ya kupewa hizo taarifa akazima, nasikia wampeleka Muhimbili hospitali ya taifa. Yaani bibi harusi mzinguaji sana. Yaani ukimwangalia hivi bibi harusi alivyo utaweza kusema huyu ndo mwanamke kweli wa kuoa. Lakini kumbe malaya yule bibi harusi.
Anyway, natosha. Asante.
Ha?
Asante kwa taarifa. Asante. Dada, asante.
Oh, karibu tena mzee.
Lakini
Hello. Hebu fanya haraka, fanya haraka, njoo hapo hotelini uliponiacha. Sawa eh? Ili uje unichukue unipeleke nyumbani mara moja. Nataka niwahi hospitali, kuna matatizo kidogo. Nimekwambia fanya haraka unifuate hapa unipeleke nyumbani mara moja, niwahi hospitali, kuna matatizo. Okay, sawa, fanya haraka. Changamka.
Mama, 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 naomba, kwa nini unaniwazia hivyo? Mama, usiniwazie hivyo, nakuomba mama.
Sikiliza Rebeka.
Mama, please, usiniwazie hivyo.
Nisikilize. Nisikilize Rebeka. Watu wanasema mchuma janga hula na wakwao. Hii aibu ambayo tayari umeshanivalisha mimi kwa mapicha ya uchi uliopiga, hii ni laana ya baba yako, na ndipo utakuja kuishia huko huko. Vinginevyo labda atokee tena huyo mzinzi mwenzio aje kukuoa tena.
Mama, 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 mimi sijafanya. Sikumbuki kufanya chochote kwa ufahamu wangu mama, tafadhali naomba uniamini mama.
Rebeka, toka.
Mama, sijafanya.
Toka.
Mama, usinifanyie hivyo mama.
Toka, sitaki kukuona.
Mama, usinifanyie.
Rebeka, unanizidishia maumivu. Sitaki kuona, toka.
Mama, naomba.
Toka.
Mama, wewe ndo mtu wa mwisho kuniamini mama, wewe ndo unanijua vyema kuliko mtu mwingine yote. Mama, naomba please. Mom, you know your little baby girl, you know her. Please. Please, Mom, you know me. You know me better than anyone. You know me better than anyone else. Please, Mom. Please trust me, Mom.
Rebeka, toka.
No.
Niachie, toka.
No, Mom. No.
Toka, toka Rebeka, toka sasa.
No, Mom, no, Mom, no, you're my mom.
Hey, what is going on here?
Trust me.
Daniel.
Trust me, Mom.
Dokta, naomba mtoe.
Doctor, tell my mom to trust me.
No, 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 no.
Tell her to trust me. Please, tell her to trust me.
Hebu nyanyuka, nyanyuka.
Mom, trust me.
Mgonjwa anahitaji kupumzika. No, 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 please, please, please.
I just need to faith in you, baby girl.
Please, please, please.
Faith in you, baby girl, Mom.
No, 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 no. Relax, relax.
Mom, Mom.
Alafu wewe Tony unakaa mtaa wa nyuma, hiyo hospitali mtaa wa pili kutoka hapo unashindwa kuja Tony. Wewe picha zinakuhusu nini? Picha wewe zinakuhusu nini? No, sio sawa Tony kwa kweli. Subiri, Tony subiri. Subiri.
Muhimu kwangu ni binti yangu mimi, si wewe.
Ule ushenzi ulifanyia miaka 20 iliyopita ndio kafanyiwa leo mtoto wako. Amepigwa mapicha ya uchi.
Asante pia kwa company nzuri umenipa. Kiukweli nimeenjoy.
Huwezi kuamini nimemwona Monty.
Una uhakika ni yeye?
Nina uhakika wa 100%.
You almost killed my Peter. What's wrong with you guys? Nini? What do you want? Cool down, my sister.
Sisi hatuna shida na wewe. Shida yetu kubwa ni huyo demu wako.